Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari, nitasoma mistari miwili tu. Sura ya 7 mstari ule wa 5 na wa 7. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajili wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Fungua kitabu kile cha Luka, Luka Mtakatifu sura ya 16. Maandiko yanasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Amen. Asante sana. Mke wangu popote alisimame apunge mkono. Asante sana. Amen. Mungu akubariki sana. Kumbe alijificha huku na faraja. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nataka niseme kwa dakika hizi chache, nguvu ya maamuzi. Nguvu ya maamuzi. Mwambie jirani yako kuna nguvu ndani ya maamuzi yako.
Kuna nguvu ndani ya maamuzi yako.
Katika unaweza ukajiuliza ni nani yule? Naitwa Mchungaji Bahati Bartholomeo Mbilinyi, Mkinga aliyeokoka. Wakinga, haleluya. Tumeacha kupeleka malimbuko kwa Mwakipande, tumeokoka.
Amen.
Na Wakinga tunafanya vitu kwa viwango. Tukiamua kufanya biashara tunafanya kwa viwango. Haijalishi kuna mtu zezeta nyumbani, cha msingi tufanye kwa viwango. Sasa nimeokoka na wengine wameokoka, tumeachana na hayo yote. Tunahubiri kwa viwango, tunaokoka kwa viwango. Wakinga kwa Yesu kumekukucha, Wakinga kumekucha, Wabena na Wakinga wote mnatoka nyumbani tu, kumekucha kwa Yesu. Nyumbani tu haina mtu tena, Yesu anaokoa. Haleluya! Yesu ni Mwokozi, ni Bwana wa mabwana. Jioni ya leo nitayaleta maneno haya kwa dakika 30, dakika 10 nitaomba na wewe nitakuombea neema ya Yesu, na tutakuwa tunaondoka hapa kabla giza halijaingia. Amen. Kitabu nilichosoma kinaeleza habari za watu waliokuwa wamefungwa na desturi katika jiji la Samaria. Walikuwepo wenye ukoma katika ule mji, na watu katika mji wa Samaria, watu wa ile dini ya pale Samaria inaitwa dini ya Kiyahudi, walikuwa na desturi, mtu akiugua ukoma wanamtenga, wanakujengea kambi nje ya mji, unakaa nje ya mji huko, Utakula chakula huko utaletewa, kwa sababu ukoma ni ugonjwa uliokuwa unaambukiza. Kwa hiyo hata bakuli ulilolia chakula hatuwezi kuosha kwa mikono, ni lazima tufunge kimti, mbele ya kimti tufunge vitambaa tuoshe, kwa sababu umelia mwenye ukoma. Kwa hiyo wenye ukoma walitengewa eneo la kukaa na chakula mnapelekewa huko. Ikapita miaka, desturi hizo zinaendelea. Sasa huu mwaka palikuwa, haleluya, palikuwa na wenye ukoma wanne wakatengwa, wakakaa huko. Zile siku za kutengwa kwao, likainuka taifa likauzunguka mji wa Samaria, wakauhusuru, wakafunga milango yote muhimu ya kuingilia Samaria. Kwa hiyo hakuna mtu aliyetoka, hakuna mtu aliyeingia. Chakula kikawa hakiingii. Unajua Makambako, tukifunga milango muhimu yote, chakula kitaisha. Mtakula vyakula vyote vilivyoko sokoni vitaisha. Tukifunga Lyamkena hakuna mtu kupita, tukafunga Mji Mwema hakuna mtu kupita, tukapita funga njia ya Mgololo hamna mtu kuja, njia zote za kutoka huko Mloa tukafunga njia zote muhimu, tukaweka walinzi, hakuna mtu kupenya. Chakula kutoka kijijini hakitakuja. Kama wewe umelima shamba Wanging'ombe, hakuna kwenda kuvuna. Kwa hiyo mtakula chakula cha humu ndani kitaisha, mtakula chakula cha sokoni kitaisha. Na ndivyo ilivyowatokea watu wa Samaria, wakala vyakula vya ndani vikaisha. Baadaye wakaona sasa tuanze kula, wakaanza kula mpaka mavi ya njiwa. Mnakula kama karanga, mnakula unakunywa na maji. Hata mnyama wa mwisho punda walikula kwa hela, yani mpaka unakula makongolo ya punda. Watu waliishiwa kabisa, njaa ikawa kubwa. Baadaye wanawake wawili walikuwa wamenyonyesha watoto, sasa maziwa ya kunyonyesha hamna. Wakapatana, tule wangu leo, kesho tule wako. Fikiria, wamefika wazazi wanapatana kula watoto. Kwa hiyo mama mmoja akasema tule wangu leo, alafu kwako tutakula tukimaliza huyu. Ikatokea hivyo. Walipomaliza huyu, yule mama mwingine akaficha mtoto, akamwambia lete mtoto tule, akasema sijui kamekimbilia wapi. Kesi kaenda mpaka kwa mfalme. Mama yule anapiga kelele, mtoto wake ameliwa, lakini wa jirani yake amemficha. Akamwona mfalme akasema, niamulie kesi na mwanamke huyu, tulikula mtoto wangu jana, leo mtoto wake amemficha. Mfalme amevaa vazi la kifalme, lakini ndani amevaa magunia. Akachana lile vazi la kifalme, akasema, taifa lenye njaa na Elisha nabii yupo, kwa nini nabii wa Bwana hasemi chochote? Akatuma askari, kanikamatieni Elisha. Wakaenda kumkamata Elisha, lakini Elisha alikuwa anayajua mambo kabla hamjafika. Akamwambia mzee mmoja alikuwa pale ndani, zuieni askari yuko hapo nje anakuja, mwambieni kesho chakula kitakuwa kingi Yerusalemu, hapa Samaria kitakuwa kingi. Yule askari alipofika wakamzuia. Elisha akamwambia, nenda kamwambie mfalme chakula kitakuwa tele kesho. Askari yule akasema, hayaji kutokea hayo, hayo unayoongea yatatokea. Tumekaa na njaa kwa muda mrefu, haiwezekani chakula kiuzwe kwa bei ndogo. Akasema, kwa macho yako utaona, lakini hutakula. Amen. Amen. Ipo njia ya Mungu kuleta wokovu kwa watu wake. Ilikuwepo njia ambayo Mungu anaipitia kuleta wokovu kwa taifa lile ambalo lina njaa, na njia hiyo walikuwepo wakoma Na wenye uwezo na wao wana njaa. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni mjanja kwa sababu umeshiba. Kukiwa na njaa ujanja unapungua. Unafanya fanya uzinzi ni kwa sababu umeshiba. Lakini ukiwa una njaa wewe endelea tu, ni kwa sababu umeshiba ugali na maharage, chipsi na nyama choma. Ndio unasema Yesu Yesu nini, ninayo dini. Njaa ikija utashangaa, nitieni mchungaji, nitieni mchungaji. Saa hizo kwa sababu umeshiba. Shibe ni mwana malevya. Wale watu wakawa wamelegea. Mfalme anawaza kuliongoza taifa lenye njaa, maendeleo hamna. Huwezi kujenga, huwezi kujenga barabara, huwezi kujenga viwanda. Chakula ni cha kwanza katika familia, katika taifa. Chakula ni namba moja. Ukikosa chakula hakuna haja ya kuvaa. Unavaa nguo nzuri uitu paki kemwe kipanda. Yaani unakuwa kama kile kidude cha kufukuzia maharage, kufukuzia vindege kwenye mashamba, unakichomeka tu hivi. Hatuvae vizuri kama njaa ipo, haina maana. Mwambie jirani yako shibe kwanza. Wale watu wakapigwa na njaa, lakini wenye ukoma wanne wako nje ya kambi, wakasema tutakufa hapa. Tukisema tutaingia mjini tutakufa vile vile, tukiendelea kukaa hapa tutakufa vile vile. Sasa tuliendee jeshi la Washami wakatupa chakula. Kama watatupa tutaishi, kama watatuua tutakufa, maana hata tukibaki hapa tutakufa. Wakaamua kujitoa muhanga, wakasema tutakwenda. Amen, tutakwenda.
Amen.
Mwambie mwenzio iko nguvu ndani ya maamuzi yako.
Iko nguvu ndani ya maamuzi yako.
Yale majamaa yakakaa vikao. Unajua walikuwa wanne, mwenyekiti na makamu, katibu na mtunza hazina. Ila mtunza hazina unatunza mawazo, unatunza ajenda kwamba tutaondoka hapa tutaenda mpaka jeshi la Washami. Ndio alichotunza. Wakaanza kusafiri, wanakwenda. Mungu alikuwa na mpango wa kuleta chakula kwa wale watu wa Samaria kupitia wenye ukoma wanne. Hiyo ndiyo saa. Wakati unajidharau, Mungu yuko kwa ajili yako. Wakati unajiona huwezi, Mungu yupo kwa ajili yako. Wakati unaona watu wamekukataa, Mungu amebeba uzima kwa ajili yako. Fanya maamuzi, uzima utatembea. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Woo! Amen.
Amen.
Amen. Uzima uko kwenye maamuzi. Wenye ukoma wakasema, ndugu zetu wa dini moja na sisi hawana chakula, marafiki zetu waliotupenda hawana chakula, viongozi wa dini waliotutenga na wao hawana chakula. Tutaingiaje mjini wakati kuna njaa? Tutaondoka hapa, tutaenda kwa jeshi la maadui tukapate msaada. Wakaamua kuondoka. Bwana alikuwepo kwenye maamuzi yale, akawasikizisha kishindo. Ukikanyaga mguu wa kushoto ni kama kombora limeshuka, boom! Na vimiguu vyenyewe vina ukoma. Ukikanyaga mguu wa kulia ni kama kombora, halafu vumbi inatimka.
Amen.
Wanakuja. Mfalme wa Shamu akasema, jamani, mfalme wa Israeli amekodi watu, amekodi wa hivi, amekodi wa Kanani, amekodi majeshi jirani, karibu mataifa matano, hapa hatutakuwa salama. Wakakimbia, maana Bwana aliwafanyia kishindo kwa ajili ya taifa lake. Jioni nataka nikwambie, kipo kishindo kwa ajili ya uzima wako, kipo kishindo kwa ajili ya maisha yako, kipo kishindo, lakini kitakuja kupitia maamuzi, maamuzi yako. Amen, maamuzi yako. Haleluya.
Punga mkono wako namna hii. Maamuzi yako yamebeba uzima wako.
Hallelujah.
Utabaki na maswali na wasiwasi mpaka lini? Fanya maamuzi. Hakuna ndugu atakayekubeba. Hata waliokupenda wamekukataa, baadaye watakuona hufai, utaenda gerezani, hamna kukuwekea dhamana. Lakini ulipokuonekana upo karibu nao, walikupenda, wengine walikupa na fedha, lakini saa inakuja watakukataa wote. Leo nakutangazia, iko saa ya maamuzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale wenye ukoma wanakwenda kwa tahadhari. Katika tahadhari zao kuna kishindo.
Amen.
Wakafika kambi la kwanza, wakaona liko wazi, wakaingia, wakala chakula wakashiba, wakachukua mavazi na vitu vingine wakaficha. Wakaingia kambi la pili, wakala. Wewe niambie, wamekula wameshiba. Wakaingia kambi la pili na lenyewe wakala. Sasa sijui unaweka wapi? Halafu wakachukua vingine wakaficha. Wakaingia kambi la tatu, wakala. Yanafidia njaa ya juzi, ya wiki iliyopita, ya mwezi uliopita, wakala, wakala.
Amen.
Baadaye wakasema, jamani, hapa inaonekana Mungu yuko na sisi, maadui wamekimbia.
Amen.
Leo ni siku ya habari njema, tusiwanyime ndugu zetu, wako mjini wana njaa, tuwapelekee habari.
Amen. Amen.
Japo walitutenga, tuwapelekee habari. Japo walitunyima maisha yao, wakaona sisi hatufai hata kusali nao, tuna habari njema.
Amen.
Ndiyo maana kanisa hili leo wameona tutoe mkutano nje, hizi habari njema zisibaki ndani, zitoke nje. Tusiendelee kuhubiriana wenyewe, tuwaletee wote habari njema. Siku ya leo ni habari njema. Kwa nini tuendelee kukaa hapa? Wakaambiana, mtunza hazina akasema nitatunza, badala ya kutunza mavazi tulioficha, natunza haya mawazo, twende tukawaambia ndugu zetu. Wakarudi. Kumbuka wameshiba, lakini ukoma bado upo. Wakawa wanaingia kwenye jiji. Wanapoingia kwenye lile jiji, pale mlangoni kuna maskari wameshika mikuki, ila wana njaa. Wewe unaenda wapi? Nyie mlitengwa nyie, kwa nini mnakuja huku? Wale watu wanasema tuna habari njema.
Amen.
Tuna habari njema.
Hallelujah.
Japo tuna ukoma, tuna habari njema.
Amen.
Wakamwambia, hebu simameni hapo. Wenye ukoma anasema kama mna nguvu mtufukuze. Mtu mwenye njaa amelegea, hata kama umevaa sare huna chochote, njaa imekukamata.
Amen.
Wanajaribu kuwafukuza, wanaanguka. Wenye ukoma wanasema tumeshiba, tuna habari njema. Na hizo habari hatuambii nyinyi, tunaenda kwa mfalme. Wenye ukoma wakasema tuna habari njema, tunataka tumwone mfalme. Mfalme akawasikiliza. Watu wakawaambia, nyie msiwasikilize wenye ukoma, wale maadui wamejificha ili tukitokezea watukamate. Msiwaamini wenye ukoma. Askari mmoja akasema, baba mfalme, mimi nitafuatilia vichakani na sehemu zote walizojificha kwenye mapango, niko tayari kuuawa, nione je wamejificha. Lakini askari waende wakachukue chakula. Maaskari wakaenda kuchukua chakula, kikaingia Samaria, wakaanza kuwagawia watu, wakagawa. Wakati wanagawa kwenye magodauni, yule askari aliyetumwa jana akamkamata Elisha, akawekwa kuwa mlinzi kulinda watu waingie kwa utaratibu, waingie watu kwenye utaratibu wenye njaa. Akaona wewe, anaingia moja moja, wakamsukuma, wakakanyaga tumboni, alikufa. Chakula alikiona ila hakula, kama neno la Bwana.
Amen.
Mwambie mwenzio, acha msimamo wa kijinga. Usiwasimamie watu wanao wenye njaa. Watu wanapotaka kuokoka waache waokoke. Tutakukanyaga mpaka ufe,
Amen.
utapotea. Nakwambia watu sio mali yako. Nakwambia kama wewe ni mzee wa kanisa, watu sio mali yako.
Amen.
Huruhusiwi kumiliki watu duniani. Mwanadamu amepewa kumiliki wanyama na kuwatajia majina wanyama, lakini wanadamu ni mali ya Bwana.
Amen.
Wewe kazingatie kuku na ng'ombe na mbuzi ndio mali yako, lakini mwanadamu akiamua kuokoka, mwache. Ana njaa na Mungu wake, ana njaa na Mungu wake. Haleluya! Iko nguvu juu ya maamuzi. Jioni ya leo nataka nikwambie, Nikupe kisa kimoja nimalize. Haleluya.
Amen.
Katika mji mmoja katokea mtu mmoja mfugaji wa punda na nguruwe, mfugaji wa punda na mafarasi. Akamwajiri kijana mmoja awe analisha punda na farasi, kwa analisha. Lakini akamwajiri na kijana mmoja awe anamchemshia nyama ya kuku. Asubuhi supu ya kuku, mchana iliyokaushwa, jioni iliyookwa. Yule bosi alikuwa anakula kuku tu. Sasa siku moja kijana mlishaji wa punda akawa anatamani, siku moja na mimi nile angalau kapande kadogo ka kuku. Yule jamaa hampi. Kijana yule akawaza, nitapata nini hata kamguu tu ka kuku? Miaka inapita nakula maharage tu. Siku moja mchana kijana yule akaona yule mpikaji wa kuku amejaza hotpot, halafu ametoka kidogo. Yule mlishaji wa punda akaenda akabeba hotpot yote, akaingia nayo kwenye zizi la punda, akakaa, akaanza kuzishughulikia zile kuku mmoja baada ya nyingine. Na kwa sababu ana hamu sana, akawa anatafuna mifupa, na ni kuku wa kienyeji, mifupa ni migumu, kwa hiyo inalia, inavunjika, migumu anatupa. Jamaa kurudi akakuta hamna hotpot. Kuangalia huko na kukuta kuna vipande vya mifupa vinarushwa. Akafuatilia, akakuta kadogo kamekalia hotpot, ndo kanamalizia kipande cha mwisho. Akamwambia, leo ndio leo, kuna kazi naenda kumwambia boss. Akasema, samahani, usimwambie boss, naomba unisamehe. Akamwambia, ili nikusamehe, kuanzia leo utakuwa unachota maji na kujaza pipa na kuokota kuni kila siku. Akamwongezea kazi ya pili, utakuwa unalisha punda, halafu yeye akampa kuhakikisha anachota maji na kuokota kuni. Kajamaa kakaanza kuokota kuni na kuchota maji kila siku. Sasa baadaye kakaanza kukonda. Bosi anakauliza, dogo, mbona naona afya yako naumwa? Hamna bosi, niko vizuri tu. Mimi niko vizuri tu baba. Naona pungua pungua, kuna nini? Hamna shida baba. Kumbe kana mzigo. Kana mzigo ambao hakupewa na bosi. Kanateseka. Mwaka wa kwanza ukaisha, mwaka wa pili ukaisha, mwaka wa tatu yule kijana akakaa kwenye manyasi ya punda akasema, nitateseka hivi mpaka lini? Kuku zenyewe sikula za huyu jamaa, nilikula za bosi. Mateso haya ya nini? Akaamua kwenda kwa bosi, akapiga hodi saa 4. Baba, bosi wangu, nimekuja, naomba unisamehe. Umekosa nini? Nilikula nyama ya kuku miaka 3 iliyopita, niliiba. Akamwambia, nyama ya kuku ni tamu sana, kumbe na wewe unapenda. Akasema, baba nisamehe, nilikula. Akasema, sasa mtamwagiza huyu kijana au anakupa kipande kimoja kila siku. Akasema, asante baba, nimekusamehe, nenda. Kakawa kanatoka, kanafika pale nje, dogo yule ananyonyoa kuku za kula mchana. Akamwambia, hujaokota kuni, hujachota maji, usinisumbue. Naenda kumwambia bosi. Kamwambie nimemalizana naye, nimemalizana naye, nimefanya maamuzi, kuteseka nimechoka, nimeamua kwenda nipatane na mwenye kuku. Wewe una kuku yoyote humu ndani? Mpaka nikwambie jioni ya leo, haleluya, yako maamuzi yaliyobeba amani yako, yako maamuzi yamebeba uzima hata milele. Shetani anakutesa, shetani anaharibu maisha yako, ameweka vitu vibaya, anakuumiza, hajakuumba wewe, hajachangia chochote, anakuumiza, anakufanya uwe kahaba, anakufanya uwe mchawi. Jioni ya leo yuko Mungu aliyekuumba, yuko Mungu mwenye kiu na wewe, aliyekuleta duniani, anayataka maisha yako. Haleluya! Yuko Mungu aliye hai. Itikia amen, itikia amen. Yuko Mungu aliye hai, anafanya upya maisha yako. Haijalishi mizigo ulionayo, ukiamua anayabeba. Haijalishi tabu ulionayo, ukiamua anakuja karibu na wewe. Yeye ni Mwokozi wa maisha yako. Umesali ya tosha, lakini mizigo unayo. Umeabudu ya tosha, lakini shida bado unazo.
Yesu anakuangalia kwa huruma, maana ndiye aliyekuleta. Naomba usimame.
Amen.
Simama. Hiyo imeisha. Nimemaliza. Naomba usimame mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Maamuzi yako, iko neema juu ya maamuzi yako, uko uzima juu ya maamuzi yako. Yesu akifanya kitu, nataka nikwambie, hakuna atakayekuja kubatilisha. Wokovu huu ni wa kwako. Mungu akubariki. Simama mahali ulipo, halafu kiache kiti chako. Naomba upige hatua kutoka kwenye kiti chako, piga hatua tatu. Ukishatoka kwenye kiti chako, acha kiti chako, achia kiti chako, piga hatua sasa. Saa hizi ni njema sana. Adui yupo kwenye hatari, na natangaza hatari. Shemasi, kaeni vizuri pale mlangoni. Huu ni muda wa utukufu wa Bwana. Ni saa ya maamuzi, ni saa ya maamuzi. Binti uliyeko Makambako, mama uliyeko Makambako, hii ni saa ya maamuzi. Shetani ameweka makao ndani yako, lakini ameuacha moyo wako, ameziacha akili zako zinaweza kuamua jambo. Jioni ya leo fanya maamuzi. Shetani amekuonea, unaumwa kila siku, hujawahi kupata raha. Wewe ni magonjwa na wewe ni kushuhudia. Tunaye shemasi mmoja yuko pale kanisani kwa sasa, ndio kiongozi wa mashemasi. Kiongozi yule nilikuwa namshuhudia habari za Yesu, namwambia Yesu anakupenda. Alikuwa na grocery nzuri, anauza bia. Namwambia Yesu anakupenda. Utasikia mchungaji, nina dini yangu, mimi nimebatizwa, sina hatia kwenye dini yangu. Halafu ananiambia ondoka mchungaji, naondoka. Anaendelea pale. Siku moja akaota usiku, nisikilize, akaota usiku kuna mtu amekuja kuchoma sindano kwenye goti lake. Halafu akaamka asubuhi, sikukaa siku mbili, akashangaa na pepesuka, damu imeisha. Kwenda hospitali wakamwambia huna damu kabisa, wakamuongezea. Akarudi nyumbani, imeisha tena. Akaenda hospitali wakaweka, akarudi nyumbani, imeisha. Baadaye akaenda kwa mganga wa kienyeji, akasema mganga, nina tatizo, damu inaisha mara kwa mara. Mganga akasema kuna jini linakunywa damu, kuna jini. Sasa mwisho wa maisha yako ni huu, utakuja kuitwa, utaitwa kwa jina lako usiku. Utaitwa mara ya kwanza, ukiitika utaitwa mara ya pili, utaitika mara ya tatu. Ukiitika mara ya tatu ndo utakuwa unaondoka duniani. Akarudi nyumbani, damu imeisha, akaenda hospitali. Alipofika hospitali wakamlaza, wakamtundikia drip, ila wakamwambia wewe, siku ukikuta hapo hospitali hakuna dawa utakufa, maana damu inaisha kabisa, mpaka inabaki 2%. Yani wewe unabaki kidogo kuwa maiti. Akasema sasa jamani, basi mniongeze, sasa nifanyaje? Alipolala usiku saa 6 za usiku, akaitwa jina lake, akaitwa fulani, akaitika naam. Akakumbuka nimeitika ya kwanza, akalala ya pili. Saa 7 za usiku yakaja majamaa yakamuita, akasema naam, akasema mbili, niliambiwa mwisho hii tatu naondoka, imebaki moja. Sasa kawa anasubiri hiyo ya tatu, akakuta usingizi unakuja kwa lazima. Wakati usingizi unakuja kwa lazima, akakuta mijitu mitatu mieusi imevaa nguo nyeusi inakuja. Akasema hii ndio inakuja kuchukua uhai wangu. Sasa leo mchungaji yule ananiambia niokoke, na kataa, nang'ang'ania bia, nang'ang'ania mambo yangu, leo naamua. Akachomoa drip ya damu, akaacha inachuruzika, akatoka na pepesuka mlangoni, akaruka ukuta wa hospitali, maana kwa hali alionayo hawezi kutoka getini, watamkamata. Akatokea kwenye ukuta, akaruka, akadondoka, akaanza kucrawl kwenye michai, anatoroka. Haleluya! Akasema nimekuja kuokoka, naomba uniombee tu mchungaji, nife nife, nimeokoka. Nikamwambia ukimpokea Yesu ndio mwanzo wa maisha mapya, hufi wewe, hufi. Akasema niombee, akaokoka na yeye na mke wake. Hospitali wakatangaza kuna mgonjwa hatari ametoroka, wakaanza kutafuta, wanatafuta saa 11. Bahati nzuri ile nyumba tukana kaa ilikuwa ya balozi, naye balozi anatoka anaenda, jamani, amepotea.
Yuko sebuleni kwangu. Yule baba kaokoka, saa hizi ni mzima, na sasa ameshanunua na gari, sasa ni mfugaji maarufu, sasa ni mhubiri wa Injili, anapiga Injili hajawahi kutokea. Maamuzi. Siku hazikupita nyingi, wakaja wa dini yake wakasema, sasa umeokoka, ungekufa tungeanza kugombana na mbilinyi mauti yako ile maiti tungeanza kugombaniana. Akaambia, mlikuwa mnasubiri nife, sasa nimeokoka, sifi na nimeokoka. Mnasubiri nife mje kuzika, hamna lolote. Kazi yenu kutenga wagonjwa, halafu tukifa mnatuzika. Nimekimbilia kwenye uzima na kutangazia jioni ya leo, maamuzi yamebeba uzima wako. Wewe mama, uko uzima, usiogope mume wako, maana wewe hujaolewa roho, uliolewa tu mwili, ndio uliolipiwa mahali siku ile. Hawakulipa kwenye roho yako. Uhai haugharimiwi na mwanadamu, uhai unagharimiwa na Yesu msalabani. Alikulipia kila kitu ili uwe na uzima, kisha uwe na utele. Ni jioni ya maamuzi, ni saa ya maamuzi, na kutangazia saa hii. Funika macho yako, inua mkono mmoja, weka kwenye kichwa chako, weka mkono juu ya kichwa chako, weka mkono mmoja juu ya kichwa chako. Sante e Bwana, hii ni saa ya kila mmoja. Nisaidie kuamua tena jioni ya leo. Msaidie mama huyu e Bwana kuyajua haya, kwa sababu katika hili neno iko nguvu ya uzima wake, uko ukombozi wa maisha yake, vifungo vitamwachia. Yesu, ninaomba liachilie tena kusudi lako, ninawaleta kwako e Bwana, ushika ndani ya roho ya moja moja, kwa jina la Yesu. Naiombea roho ya toba, naombea roho ya imani itembee sasa kwa kila mmoja aliyeko hapa. Bwana msaidie kuamua. Iko saa wanaamua mambo yatakayowafanya waangamie, lakini Yesu umeachilia neema yako ili waamue wapate uzima, na uzima wa milele ni huu wa kujua Yesu uliye mwanzo na mwisho, uliyejitoa kwa ajili ya maisha yetu. Achilia roho ya maamuzi katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru katika saa ambayo Bwana umeikubali, wakubali walio wako jioni ya leo katika jina la Yesu. Fanya maamuzi uliyeko kwenye viwanja hivi, ukiwa umeweka mkono wako katika kichwa chako, nataka nikwambie hii ni saa. Amua katika moyo wako kufanya maamuzi. Hapo ulipo uko peke yako, yawezekana ukaona una ndugu wengi wanaokuzunguka, lakini nikwambie uko peke yako, hauna mtu mbele yako, hamna mtu nyuma yako, ulizaliwa kama ulivyo. Fanya maamuzi kwa ajili ya saa iliyoko mbele yako. Yesu anakupenda. Fanya maamuzi. Kile chakula waligawiwa, chakula kikawa tele. Maamuzi yanabeba uzima wa familia yako, yanabeba uzima wa maisha yako ya kesho. Fanya maamuzi popote ulipo, acha kusita. Nafsi yako ni ya thamani kuliko vitu vya dunia. Nafsi yako ni ya thamani kuliko mavazi yako. Nafsi yako ni ya thamani kuliko maendeleo, kuliko nyumba yako. Vyote vinapita, lakini Yesu anadumu hata milele. Anakuita ili ufanye maamuzi jioni ya leo, hapo hapo uliposimama, unasema niko tayari, nafanya maamuzi. Inua mkono wako mmoja, nataka niombe kwa ajili yako. Nyosha mkono mmoja, wewe unasema niko tayari, nataka kufanya maamuzi, naamua mwenyewe, sina mtu wa kuniamulia. Hakuna mtu atakayesimama akuamlie, utaamua mwenyewe na uzima utaupata mwenyewe. Asante kwa kunyosha mkono wako. Funika macho yako, funika macho yako ukiwa umenyosha mkono wako. Yesu akuguse na lango la rehema linafunguliwa kwa ajili yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakusihi sasa ukiwa umenyosha mkono wako, na wahudumu kanaye karibu alinyosha mkono, naomba usogee hapa mbele. Piga hatua yako sasa, njoo hapa mbele sasa. Wahudumu wasogezeni walionyosha mikono yao, msogeze kaka yule, mlete hapa huyo kaka. Sante, wasogeze watu hawa.
Sogea mama ulioko kule mbali, sogea sana, asante sana, piga hatua. Na mwingine unaamua, una sita sita, unasema mimi nitaamua kesho kutwa. Nataka nikwambie kuna watu walikata roho ghafla tukawazika. Saa hii ni ya kwako. Nakwambia usiangalie kushoto wala kulia. Mzuiaji wa kwanza ni mwanadamu, anaweza kuzuia wewe usiokoke. Fanya maamuzi, yamebeba uzima wako. Achana na hiyo dhambi, Yesu atakuokoa. Haleluya! Asante watoto, kaeni huko watoto, nitawaombea, nitawaombea. Ubarikiwe kwa kufanya maamuzi, na siku ya leo chochote kitakwenda kuachia nafsi yako na utapokea wokovu na msamaha wa kweli. Na kusubiri wewe ambaye bado na sita sita, nataka nikwambie wewe sio mali ya mwanadamu. Fanya maamuzi. Hayo maagano uliyoweka yatakuangamiza, watu hawatakusaidia. Fungua moyo wako, amua. Na kusubiri bado, bado na kusubiri, hakuna wa kukuamulia. Fanya maamuzi peke yako. Neno hili na liwe ushuhuda juu ya maisha yako, lisikuachie hata ukilala usingizi, likufuatilie kitandani mwako. Wewe fanya maamuzi, ndio usalama wako. Funika macho yako. Wewe uliyekuja hapa mbele, funika macho yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tamka maneno haya nyuma yangu. Tamka maneno haya nyuma yangu. Sema, e Yesu, ninakuja kwako. Mimi mwenyewe binafsi nimetambua ni mwenye dhambi mbele zako. Naomba unisamehe. Ninaamua mwenyewe, naomba unisamehe. Kwa moyo wangu naamini, kwa kinywa changu nakiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Jina langu liandike kwenye kitabu cha uzima. Jina langu lifute kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia sasa mimi ni mali yako, nitakuabudu wewe kwa jina la Yesu. Mimi ni mali yako, unibadilishe na kunigeuza kwa jina la Yesu. Amen. Funika macho yako, tupokee mkono wa baraka uliojaa nguvu ya kuendelea mbele, na Yesu atakusaidia katika maamuzi yako. Rapo shanda matoria, kazi mbaya zilizoyakalia maisha, roho za giza tunazipiga kwa jina la Yesu ali hai. Uwezo wa damu ya Yesu unaanza kutembea mahali hapa. Vifungo vilivyowaonea na kwenda kuamuru sasa ile kazi ya shetani iliyokalia maisha yao, na iamuru sasa kuanzia leo, achie maisha yake. Yesu ni hai, tembea sasa kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, vifungo vya giza, roho za kuzimu, achia moyo ule, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia, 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 haraka, achia, nang'oa, nang'oa, haraka, nawasha moto, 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 vifungo vya giza, waliokalishwa kwenye makambi, waliokalishwa kwenye makambi, waliokalishwa kwenye makambi ya ukoma, leo nawafungua. Maamuzi yao ni kwenda kupokea uzima leo. Pokea uzima sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Haya shetani na mapepo anakuamuru sasa, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa moto ulao, kwa moto ulao, na wafungua hao na kuwaweka huru kuanzia leo, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Roho ya neema na wokovu wa kweli vinakaa ndani yao. Yesu tembea, Yesu tembea, na waweka huru leo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Mwachie huyu binti haraka. Haya, mwachie, mwachie, mwachie haraka, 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 mwachie haraka, haraka. Piga kelele, ondoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa damu na watakasa na kuwaweka huru mbali na Vifungo vya giza kwa jina la Yesu. Rama shata mahandarani riko ya mayanda kaparamasaka riko ya mayanda hambopalia, kwa jina la Yesu. Kuna nafasi kabisa kwa damu ya Yesu, na waweka huru hawa, na ukombozi na neema viwe juu yao kwa jina la Yesu. Wale ambao umekuja kuombewa ni wagonjwa, usiondoke na ugonjwa wako. Naomba uanze kusogea hapa. Wakati ndugu zetu hawa, wewe uliyeokoka, niangalie usoni, niangalie usoni sasa, niangalie usoni sasa. Naomba sasa, Laurent, asante shemasi, waingizeni ndani. Ingia hapa, wapeleke hapa. Asante sana, njoo hapa, mfuateni huyo, nenda nao, nenda nao, nenda nao hapa, nenda nao hapa, nenda nao. Wale wagonjwa, wewe ambao una magonjwa, Yesu anaenda kukuponya sasa. Iko nguvu kwa ajili ya kufungua, ni saa ya uponyaji. Njoo hapa, sogea haraka, Bwana anaenda kuponya. Haleluya. Wagonjwa naomba anza kupiga hatua, sogea hapa. Karapasaka damu fisha kabisa, damu ya Yesu. Wewe mwenye uvimbe, una kansa, una UTI haiponagi, una typhoid, kisukari, ni saa ya Yesu kujidhihirisha kwako. Pokea uzima, ubebe kusudi la Bwana. Usafisha kabisa, damu ya Yesu. Haleluya. Damu ya Yesu. Hiyo damu, damu ya usafisha. Kama kuna shemasi wa kike, njoo uchukue mtoto huyo. Toa mtoto huyo hapa, weka mikono juu ya wagonjwa, utapona leo. Yesu atakufungua leo kabisa. Ugonjwa sio hamali yako na sio haki yako kanao. Bwana kuponye kabisa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Roho ya uponyaji itembee kwako kwa jina la Yesu. Weka mikono juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho za magonjwa na mateso, udhaifu wa kila aina, ninakwenda kuyeyusha. Yeyuka kama nta haraka, yeyuka kama mshumaa haraka, potea kwa jina la Yesu. Uachie wagonjwa hawa kuanzia sasa. Roho ya magonjwa imwachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya uzima. Pokea uzima. Damu ya Yesu tembea ndani yako. Mzima, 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 mzima. Katika miguu yake awe mzima. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu aliye hai, uzima utembee ndani yako tangu sasa, awe mzima kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Sogea, sogea. Kwa jina la Yesu aliye hai, natangaza uzima katika mifupa, uzima katika nyonga, uzima katika mishipa. Yesu aliye hai, tembea ndani yake kwa kupigwa kwako. Mama huyu ni mzima kuanzia sasa. Teso hili limwache, awe mzima katika damu iliyomwagika.
Uzima utembee katika mifupa yake kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima sasa. Amen. Kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Shika katika jina la Yesu, roho ya uzima itembee kwako kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Amen. Mkutano, piga makofi mengi kwa Yesu. Pokea uzima sasa, tangu sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Amen. Haleluya. Hebu inua mkono wako juu. Baba, tunarudisha sifa na utukufu kwako. Amen. Amen. Bwana kubariki. Tembea kwa imani mama sasa. Tembea kwa imani sasa. Yesu afanye kitu kwako. Usiache ibada na kila siku za mkutano. Karibu baba mchungaji.
Tunaweza tukapiga makofi pengine ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo Bwana amefanya.